Maria Hamisi Mpira kutokea shule ya Ruvu Sekondari, niko form 6 mchepuo wa PCM. Hapa nilipo nimekuja University of Dar es Salaam kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo hayo nimekuja kujifunza practical, ambapo hapa nafanya practical ya heat. Dhumuni la kufanya hii practical, cha kwanza ni kujua specific heat capacity ya hii calorimeter, na pia kujua ni kwa kiasi ni kivipi mafuta yanapungua joto kwa sekunde kadhaa. Hiki ndicho ninachokifanya hapa na mwenzangu.
Mimi kwa majina naitwa Laurentia Dennis Luchagula, natokea shule ya Tambaza Sekondari, niko kidato cha sita. Tuko hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunafanya practical ya physics, na katika practical ya leo tunayoifanya tunaenda kugundua specific heat capacity ya mafuta. Tunaangalia ni kwa namna gani mafuta yanapoa kulingana na muda. Kila baada ya sekunde kadhaa tunaangalia namna ambavyo mafuta yanapoa kwa muda kadhaa.
Kwa wale watazamaji ambao hawajui nini nakifanya, swali langu hapa limenitaka niangalie ni kwa kiasi gani mafuta yanapungua, tuseme joto lake katika kila sekunde 30. Hapa swali langu nimeambiwa nichukue mafuta yaliyo moto yawe na nyuzi joto 60, nimeweka mafuta yangu humu, alafu nikachukua na kipima joto ambayo ni thermometer, nikaitia ndani ya mafuta ambayo ni ya moto yenye nyuzi joto 60. Ninachotakiwa ni record katika kila sekunde 30. Je, mafuta yanapoa kiasi gani? Kwa mfano mimi nilivyofanya, sekunde 30 ya kwanza mafuta yalipoa kwa nyuzi joto 59. Ilipofika sekunde ya 60 mafuta yalipoa kwa nyuzi joto 57. Ilipofika sekunde ya 90 mafuta yalipoa kwa nyuzi joto 56, na ilipofika nyuzi joto ya 120, I mean sekunde 120 mafuta yalipoa kwa nyuzi joto 55. Na hapo nikizidi kufanya nazidi kuangalia kwamba mafuta yanazidi kupungua katika kila sekunde 30. Kwa katika kila sekunde 30 aidha nyuzi joto 1 ama 2 inapungua kwa mafuta yangu yaliyo ya moto. Kingine mimi nilichokipata kutoka kwenye camp ya 5 days ni kwamba nimepata kushirikiana na wenzangu vizuri na pia nime increase some knowledge, kwa sababu I'm from Ruvu, wengine Temeke, Tambaza. Kwa hiyo nilikuwa nina muda sahihi wa kuwauliza wenzangu ni kwa vipi wao wanasoma, vipindi vimekaaje shuleni kwao, mazingira yakoje, je, wanatumia mbinu gani. Kwa hiyo nimeweza yale maswali ambayo nilikuwa nikijiuliza, je, wenzangu wanatumia mbinu gani kwenye kusoma au wanafanya kwa muda fulani wanafanya kitu gani, nimeweza kuwauliza yote. Na pia kingine nimefurahi sana leo asubuhi lecturer alikuja, kwa sababu sisi ni form 6 kwa mwaka huu tunategemea kuja chuo, lakini unakuta mtu anasoma PCM ama PCB lakini ni hajui, je, ni kozi gani mimi nikishamaliza form 6 ninaenda kuisomea, au hiyo kozi cutting point zake ni ngapi, yeye hajui. Lakini leo lecturer aliweza kutupatia mwangaza wa hiyo, kutaja some factors, akatutajia kuwa kozi fulani wanakuwa na cutting point ngapi. Kwa hiyo hata pale unapoambiwa kwamba kozi fulani inataka points ngapi, unajua kabisa mimi nataka kuwa civil, points zangu ni hizi. Kwa hiyo hata soma yako ina focus kile unachokitaka mbele. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo, na mimi ningependekeza kwamba kempu nyingine kuwe na angalau siku hata ni mbili, sio moja tu, kuwe na siku angalau mbili, wanafunzi wapate somo zaidi ni kwa jinsi gani waweze kufanya machaguzi yaliyo sahihi ili wasije kujutia baadaye.
Sisi kama wanafunzi kwa ujumla, nawakilisha wanafunzi wote, tunashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Kiukweli tumejifunza mambo mengi, hasa kwa upande wa practicals. Wengi tulikuwa hatufahamu mambo mengi kwenye practicals. Kama tunavyojua shuleni tunasoma sana kwa theory kuliko practicals. Imetusaidia, tumekuja hapa, tume gain experience practicals, tume interact na wanafunzi wenzetu, tumejuana, cooperation among sisi na malecturer wetu wametuinspire na sisi kusoma zaidi masomo ya sayansi. Hivyo tunawatia moyo administration ya UDSM iendelee kuwasaidia zaidi Watoto wa kike, maana watoto wa kike wengi wamekata tamaa wakiamini kwamba masomo ya sayansi ni magumu, lakini kupitia hii camp wengi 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 wetu, asilimia kubwa tumeweza kuona kwamba masomo ya sayansi si magumu kama vile tunavyoyachukulia, kwamba na yenyewe ni masomo ya kawaida kama ilivyo masomo mengine. Tumeweza kujua kozi mbalimbali, hivyo tunashukuru sana kwa kweli walimu wetu tuliokuja nao na walimu hapa chuoni pia na uongozi mzima wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.